Wakubwa wanasema kwamba usijichukulie poa hata siku moja, lakini pia usichukulie poa hiyo nafasi ambayo uko nayo sasa hivi, kwa sababu kuna wenzako wanaitamani sana na wanakuona kama unazingua hivi. Kwa hiyo make sure kila nafasi uliyokuwepo basi usiichukulie poa poa, kwa sababu ukiichukulia poa hata washikaji zako mtaani pia watakuchukulia poa. What's good my people, mimi naitwa Eid Molla. Time ya mastori ya kimichezo na kufahamishana kile ambacho kimejiri kwenye anga zima la kimichezo hapa Tanzania, lakini pia kwingineko ulimwenguni. Pembeni yangu hapa anaonekana mwamba wa soka, mchezaji bora wa dunia kwa mara 5 kwenye tuzo za FIFA Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo, raia wa Kireno ambaye alikuwa ametokea kwenye familia ambayo haikuwa ya kitajiri sana, lakini mshikaji ambaye aliishi kwenye ndoto zake na kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake kwenye football na ameweza kufanikiwa. Lakini pia ni inspiration kubwa sana kwa vijana ambao wanacheza soka kwa muda huu. Namzungumzia pia Kylian Mbappe, ni mmoja kati ya mshikaji ambaye amekuwa inspired na Cristiano Ronaldo. Hata ukiangalia picha zake za zamani na nini, unakuta bwana magetoni amembandika Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe ambaye kwa sasa tunamuona mchezaji mkubwa sana barani Ulaya. Sio story ambayo nataka nikwambie, tuweke pembeni kidogo. Hiyo nilikuwa najaribu tu kukufahamisha kama ulikuwa ufahamu kupitia SamMisago Sports. Bwana, juzi kati hapa Cristiano Ronaldo klabu yake ya Juventus ilifanikiwa kutwaa taji ambapo Ronaldo aliingia wavuni na kufikisha idadi ya mabao 760 katika fainali ambayo walipiga dhidi ya Napoli. Sasa hii fainali bwana ilizua gumzo. Juventus walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, lakini pia ushindi huo, goli la Ronaldo lilihusika kwenye ushindi huo na alifikisha idadi ya magoli 760. Lakini yale magoli ambayo amefunga Cristiano Ronaldo, amefanikiwa kuwa mfungaji bora wa muda wote na ameweza kuwapita wanasoka wakubwa akiwemo Josef Bican, akiwemo Pele, akiwemo Romario pamoja na Lionel Messi La Pulga. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini baadaye tukaja kuona ripoti zinasema kwamba chama cha soka kutokea nchini Czech Republic ama Jamhuri ya Czech kimelaumu kwamba hii rekodi ya Ronaldo haiko sawa kwa sababu mwamba Josef Bican yeye hakuwa na mabao 759 bali alikuwa na mabao 825. Sasa kwa nini unasema rekodi ya Ronaldo ni kubwa kuliko ya Josef Bican? Lakini pia wengine wamedai kwamba vipi yale magoli ya Pele 1200 na yale magoli nayo ambayo Pele ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye bio yake ukiingia utakuta ameandika top scorer of all the time na ameandika zaidi ya magoli 1200. Sasa kwa nini pia hii imeonekana sio rekodi ambayo Pele ameiweka na imetafsiriwa rekodi ya Cristiano Ronaldo? Ni kitu ambacho kimezua utata mkubwa sana kwa baadhi ya wadau wa kimichezo, lakini pia ni kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana kwamba inawezekanaje watu kufeki hizi habari. Lakini pia Josef Bican inadaiwa kwamba huyu mwamba ana mabao 825, lakini pia Pele ana zaidi ya magoli 1280. Lakini inaonekanaje kwamba Ronaldo mwenye mabao 760 anaonekana yeye ndiyo mfungaji bora wa muda wote? Ni kitu ambacho watu wengi hawajapata majibu mpaka sasa hivi. Nani ambaye ametoa hizi record na zimesambazwa sana kwenye baadhi ya taarifa za kimichezo, kwenye peji tofauti tofauti za kimichezo wametangaza taarifa hii. Imekuwaje hii? Lakini pia vipi kuhusu Pele? Ina maana Pele pia amedanganya baada ya kuandika kwenye bio yake ya Instagram. Vipi kuhusiana na chama cha soka kutokea Jamhuri ya Czech baada ya kuandika kwamba Josef Bican ana mabao 825 na sio mabao 759. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Huyu ni mwamba wa Jamhuri ya Czech mwenye asili ya Australia ambaye anatetewa sasa hivi kwamba magoli yake ni 825, lakini pia Pele ana mabao 1280. Na vipi hii rekodi ya Ronaldo imeonekana haiko sawa kabisa, na jambo ambalo linazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa je, wewe kama mwanamichezo, kama mdau wa soka, mtazamo wako nini kwenye hili? Tuamini yale mabao 1200 ya Pele au tuamini chama cha soka kutokea Jamhuri ya Czech ambacho kinasema kwamba mabao ya Josef Bican ni 825, au tuendelee kumwamini Cristiano Ronaldo kwamba mabao yake 760 ndiyo yameweza kumfikishia kuwa mwanasoka ana mfungaji bora wa muda wote? Dondosha komenti yako hapo. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. Usisahau kumwambia Mungu asante katika kila hatua ya maisha ambayo unavuka.